Na ulinzi wa ulimwengu wa roho kwenye ufalme huu ni ulinzi shirikishi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema ni ulinzi shirikishi, maana yake Mungu ameahidi kukulinda. Mungu ameahidi kukupigania. Lakini katika kukuahidi kukulinda na kuachilia ulinzi, amekupa na wajibu wa kufanya kwa upande wako ili kuhakikisha ulinzi wake unakuwa kamili na unatawala kwa kanisa lake. Mungu atusaidie sana. Naomba tufungue kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa pili, Wakorintho samani, Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili, nitasoma kwa sura ya 3 na mstari wa 3. Tusikilize kwa makini, neno la Mungu linasema hivi. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Narudia tena, anasema lakini Bwana ni mwaminifu. Hichi ni kitu Paulo anatuhakikishia kwamba Bwana ni mwaminifu. Maana yake anaaminika, maana yake haendi kinyume na jinsi alivyo. Yeye ni mwaminifu. Anasema atakayewafanya imara. Akikwisha kuwafanya imara, anasema na kuwalinda na nani? Na yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapoingia kuomba tuwe na uhakika Mungu tunayemuomba habari ya ulinzi ni Mungu mwaminifu, na katika kutulinda anakusudia kutufanya imara, kwa sababu asipokufanya imara akakulinda hivi hivi, hauwezi kujua namna gani huo ulinzi unafanya kazi. Ndio maana anasema atawafanya imara, lakini pia atawalinda. Kwa kusudi la Mungu kutulinda, kwa sababu kuna yule mwovu. Yaani jamani, hakuna dunia ovu kama hii. Dunia ina uovu, dunia ina wanadamu ambao ni waovu, dunia ina roho ambazo ni ovu, ziko kwa ajili ya kuhakikisha mtumishi wa Mungu yoyote usongi mbele, ziko kuhakikisha unaishi maisha ya mateso, ziko kuhakikisha unaishi unateseka, ufurahii wokovu. Kwa Mungu anasema atawalinda na yule mwovu. Kwa kumbe tunapoomba swala la ulinzi, tufahamu ulinzi ni sababu kuna upinzani kutoka kwa mwovu. Kuna adui yetu anaitwa Shetani, ana jeshi lake na pepo wabaya. Ndio maana kwenye Waefeso anatusii, anasema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali juu ya mamlaka na falme na wakuu wa giza. Kwa tujue kumbe kuna wakuu wa giza, kuna mamlaka za giza, kuna vitu vingi kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana tunamwomba Mungu ulinzi ili atulinde na yule mwovu. Ukisoma Yohana 10:10 anasema mwivi haji ila aibe na kuharibu na kuchinja. Mwivi haji ili akuibie, akikuibia ndipo akuchinje na kukuharibu. Kwa Mungu anatuonesha kwamba watoto wangu, kuna namna shetani ambavyo anaweza akakupata. Namna yake ya kwanza ni lazima aje amuibie mtu, kwa sababu hawezi kukuchinja, hawezi kukuharibu kama hajakuibia. Neno kukuibia ni maana yake anatafuta namna yoyote ya kukutapeli, kukudanganya, kukushawishi. Akiisha kufanikiwa kwenye hilo, ndipo anafanikiwa kukuharibu, ndipo anafanikiwa kukuchinja. Kwa tuwe tunafahamu Mungu anaposema anatulinda, maana yake anatulinda dhidi ya yule mwovu. Sio yule mwovu tu. Tutasoma Daudi anazungumzia na watu wenye mikono mibaya, watu wasio haki, wanywao damu. Anasema wote hao Mungu anakusudia kutulinda nao. Kwa hatuzungumzii shetani tu, kuna watu wenye mikono mibaya. Maana yake mtu anaweza akakusalimia, lakini salimia yake amekupa mkono, kuna kitu amekifanya.
Kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu wanadamu wamejaa hila. Kuna nguvu za giza, kuna nguvu za kichawi zinakuangalia unapojaribu kuinuka, zinajua unajaribu kuinuka, zitakuja kukupinga. Mungu atusaidie sana. Kuna watu wakuchukiao, Biblia inawazungumzia. Daudi anaongea, kuna watu wananichukia, Mungu unilinde nao. Kuna waovu wananifuatia. Kwa kuna opposition kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho na dunia hii tulionayo. Unaweza ukakaa Sido pale unafanya biashara, usijue nani amekuzunguka. Mteja anaweza akaja, usijue mteja ni mtu wa namna gani. Kumbe amesoma jinsi ulivyo, amesoma wewe ni nani kwenye ulimwengu wa roho, amesoma mpaka nyota ulionayo. Anakuja akudhuru. Akija kama mwema, mtu mzuri, akadhuru maisha yako. Kuna mwingine anatumwa na shetani akusalimie tu. Wewe ni binti mdogo sana, wewe ni kijana mdogo sana, mama mtu mzima, unakuja, anakuja na kuambia shikamoo. Unashangaa, mimi ni binti mdogo, huyu mama ananiambia shikamoo. Usijue shetani kamtumia kukushambulia. Haujaolewa, ni mdogo, uanze kujiona nimezeeka. Ameingiza kitu, uanze kujua nimekuwa mkubwa, mbona mtu ananisalimia na ni mkubwa, anaambia shikamoo. Usijue shetani katengeneza namna ya kukushambulia kupitia watu. Kwa tunapoomba ulinzi wa Mungu, tunaomba dhidi ya watu wabaya, dhidi ya pepo wabaya, dhidi ya wasio haki, dhidi ya watu wenye mikono mibaya. Wote hao Mungu atulinde nao. Lakini katika huo ulinzi Mungu anatuhakikishia kwamba Mungu ni mwaminifu, anaweza kutufanya imara. Anatafuta kutufanya imara. Akitufanya imara, anasema na hakikishia atawalinda. Na nani? Na yule mwovu. Naomba uandike kitabu cha Methali 2 mstari wa 11. Methali 2 mstari wa 11. Methali 2 mstari wa 11. Nasoma ili tupate ufahamu, tupate nusu saa ya kuomba. Methali 2 mstari wa 11, maneno ya Mungu yanasema hivi: busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi. Ni mstari mfupi, lakini Mungu anatuonesha namna gani anaachilia ulinzi kwenye maisha ya mtu wa Mungu. Usipofahamu utakaa unaomba, Bwana utulinde kwa damu yako, Mungu ututetee, Mungu ulinde familia yangu, Mungu ulinde mke wangu, Mungu ulinde mme wangu, Mungu mlinde mama yangu. Lakini Mungu anasema busara itakulinda. Anaanza kutuelezea namna gani ulinzi wake Mungu unafanya kazi kwetu. Sio, mnaelewa watoto wa Mungu? Anatuelezea, jamani, hata mnaponiomba habari ya ulinzi, tafadhalini sana mfahamu namna gani ulinzi wa kimungu unafanya kazi. Anasema busara itakulinda. Kumbe njia ya kwanza ya kulindwa na Mungu ni busara. Kumbe wakati naomba ulinzi kwenye ufahamu wangu, ninaomba, namuomba na Mungu busara. Yesu nipe busara. Kumbe atakayeomba busara anaomba ulinzi, maana yake ndio anachomaanisha Mungu. Tunapoomba ulinzi mwezi wa pili, manake ninapopiga magoti, napotembea na kuomba, naruhusiwa kuomba busara kwa Mungu. Mungu naomba busara, Mungu nipe hekima. Busara ni hekima, maana yake namna gani ya kuingia na kutoka. Anasema ukipata busara itakulinda. Busara hiyo ndio ulinzi. Mungu atusaidie watoto wa Mungu. Tusipofahamu namna gani ufalme wa Mungu unafanya kazi, tutakuwa tunaomba maombi ambayo hayajibiwi, kwa sababu tumeomba kinyume na mapenzi yake na pasipo ufahamu. Ndio maana anasema ufahamu wenyewe tu utakuhifadhi.
Busara hiyo itakulinda. Kumbe tunapoingia kuomba, najua Mungu ninapomwomba ulinzi, namna Mungu anavyolinda ni kwa kunipa busara pia. Nipate busara. Maana amesema kwenye maneno yake, busara itanilinda. Kuna wakati sio wa kuwa mtu uko rafu, hauna hekima, hauna maarifa, unaishi jinsi unavyotaka, huhudhurii ibada, kwa sababu kutokuhudhuria ibada tu ni kukosa busara. Unaambiwa ni maombi, huingii kuomba. Mungu anasema kutokuingia kuomba tuko ni kukosa busara, kwa sababu ungekuwa na busara ungejua umuhimu wa maombi yanafanya nini kwenye ulimwengu wa roho, ungekuwa salama. Sasa kwa kuwa umekosa busara ya kuingia kwenye maombi na kumuomba Mungu kusisitiza kwenye ulimwengu wa roho, kuna hatari ya kutokupata ulinzi, kwa sababu wewe ni mtu uliyekosa busara. Kwa namna Mungu ambavyo anatulinda, anasema busara itakulinda mwanangu, busara itakulinda binti yangu. Eva anaweza akaja ni mwanaume mzuri na anajua shetani kwamba una uhitaji labda wa kwamba Mungu naomba kwenda hatua nyingine ya maisha, anakuletea kijana mzuri, kumbe hajaokoka. Kwa sababu una uhitaji huo, unakwenda pasipo busara kwamba napaswa kupambanua mtu huyu ni mcha Mungu kweli, au nataka mme tu, naoa huyu mke ni mke tu, au nataka mke atokae kwa Bwana. Unatulia, unaanza kupambanua. Ukikosa busara utakosa ulinzi. Kwa baadaye utashindwa kulindwa na Mungu, utashindwa kuona usalama kwa sababu ulikosa busara. Kwa Mungu anatulinda, ulinzi unakuja kwa sababu tumeomba busara kwa Mungu. Tumeelewa watoto wa Mungu? Kwa tunapoingia kuomba ulinzi, maana yake maandiko yanatuambia busara itakulinda mwanangu. Atuonyesha namna gani ulinzi katika ulimwengu wa roho kwenye ufalme unafanya kazi wa Mungu.